Usiniharibie mudi yangu kabisa, naomba uondoke. Naomba uondoke Aisha. Usijali Muni, mimi nitaondoka. Ila chukua hii namba yangu. Siku yoyote ile utakapohitaji chochote kutoka kwangu, utanicall na nitakupa ushirikiano. Aliniachia business card yake kisha akaondoka. Amenipa mawazo sana. Ni hata kwa nini amekuja siku 3 kabla ya ndoa. Niliamua kushare hiki kitu na rafiki yangu Sara. Akaniambia pengine labda ni wivu tu kwa sababu yeye hajaolewa. Lakini kuhusu kufanya mapenzi kinyume na maumbile, Fatih nakumbuka aliwahi kuniuliza siku moja mwanzoni kabisa tukiwa tunaanza mahusiano kwamba nimeshawahi kufanya hicho kitu, na nikamwambia hapana na sitarajii kufanya. Na akanionya sana, akaniambia nisije nikathubutu kufanya hicho kitu. Sasa iweje leo ionekane kwamba ni anapenda hiyo michezo? Siwezi kumsemea vibaya Aisha, lakini sijui, Mungu mwenyewe ndo anayejua. Nilipotezea, lakini nilihifadhi namba yake. Siku zikasogea, tukafunga ndoa na tukaanza maisha mapya sasa, mke na mume. Ilipita miezi michache nikapata ujauzito na hatimaye tukapata watoto. Tumepata watoto mapacha, wa kike na wa kiume. Ilikuwa furaha zaidi zaidi sana sana. Tulifurahi, hata familia zetu zilifurahi sana. Maisha yakaendelea. Akanishauri nisiwe naenda kushinda kule kefu, niwe nakaa nyumbani kwa ajili ya kulea watoto vizuri. Kisha nitakuwa katika wiki siku moja nakuwa naenda kupiga mahesabu yangu. Ni kweli nikawa nafanya hivyo. Miezi ikawa inaendelea kusogea. Lakini kama tabia mume wangu imeanza kubadilika sasa. Anarudi nyumbani ikiwa late sana, na nikimuuliza anakuwa mkali. Yaani ananifokea kama vile mimi ndo nimechelewa kurudi nyumbani. Lakini cha ajabu kuna tabia ambayo ameianzisha. Wakati tukiwa tunafanya tendo la ndoa, huwa anaforce anaingilia kinyume na maumbile. Huwa tunaanza kugombana sasa hapo. Mwisho wa siku tunakasirikiana kabisa. Kwa sababu hiyo anaweza asirudi nyumbani siku 3 hadi wiki kabisa asirudi nyumbani. Nilikuwa nikimshirikisha rafiki yangu Sara. Sara akawa ananiambia, si unakumbuka yule msichana yule Aisha alikwambia? Alikuwa tu akijificha makucha yake huyu Fatih. Kumbe ni shetani kabisa. Akaniambia, rafiki yangu, usije ukasubutu kufanya hicho kitendo. Yaani ni heri tu akupe talaka yako uachike, urudi tu uraiani. Tutajua vipi tutalea watoto. Lakini usije ukafanya hicho kitendo ukadhani kwamba utailinda ndoa yako. Atakuharibia maisha yako, atakuharibia future yako, atakuharibia utu wako. Mwisho wa siku utakuja kuwa mgeni wa nani unadhani? Na kweli nampenda mume wangu. Natamani kuilinda ndoa yangu kwa gharama yoyote. Lakini nawaza nikifanya hivi atatulia. Rafiki yangu Sara akaniambia, unajua wanaume ambao wanapenda hiyo michezo huwa akimchukua mwanamke ambaye hajawahi kutumika anakuwa anampenda zaidi. Alafu ikishafika stage kwamba anaona kwamba kasha legea, amekuwa tu normal, anamwacha anatafuta mwingine. Vipi kwako? Akufanyie hiyo michezo afu akuache, inakuwaje? We huna ndoto za kuwa na watoto baadaye tena, au watoto tu umetosheka nao? Rafiki yangu Sara alikuwa akinisema sana sana. Nilikuwa na msimamo wangu, sitaki kufanya hicho kitendo. Kuna wakati Fatih harudi nyumbani hadi wiki 2, hajui watoto wanaendeleaje, hajui chochote. Siku amerudi nyumbani late sana, usiku mnene. Nikamuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Akaniambia, sasa kwa nini unafanya hivi, unashangaa nini? Wewe si unaona kama vile hayo maumbile yako ya nyuma ukinipa mimi nafaidika sana. Baki nayo, wacha wenzako wanaweza kutoa, watoe. Nikamwambia mume wangu, ni hata ni kwa nini umebadilika? Kweli mimi mkeo, eh? Tuna watoto, tunatarajia kupata watoto. Hiyo michezo unadhani mimi afya yangu itakuwaje? Akaniambia endelea kuwa na afya yako, basi niache mimi niendelee na maisha yangu.